ACHOLILE KACHOLA.
Ndio vitu vyangu mimi hivi. Asante, ni tamu sana.
Wewe endelea kunywa.
Inavutia yani. Unaweza kaongeza nyingine sijui.
Hivi unajua hiyo juisi ni ya nini?
Ya matunda kama unavyoiona hapa.
Ni ya matunda eh?
Ndio.
Angalia vizuri hiyo juisi. Hiyo ndio faida ya ulo.
Naleta usaliti wa ndoa, wanatamani kuzivua, mapenzi tu yakichanua, masumbuko yanachipua. Pete, pete.
Enyi wakubwa, leo ni siku ya kumsimika kijana huyu kuwa mlezi wa chama chetu, na hii kofia ni sehemu ya kuwa mlezi rasmi katika chama hiki. Naomba mumpokee. Enyi wakubwa, sasa tunaenda kumkabidhi hii fimbo. Hii fimbo wakubwa ni sehemu ya ulinzi wa chama hiki. Tunaomba mumpokee.
Mungu, nitoe kwenye hii laana hii. Tangia kijiji nimekuja mauzauza. Nakutana na yule binti ananipa juisi ile ya tunda. Kumbe sio. Yaani manjegeka tu. Jamani.
Vipi? Kulikoni, mbona hapa? Alafu kwa nini unaema hivyo?
Kaka, wewe acha tu. Nilichokutana nacho kinatisha.
Sawa. Sikiliza, shika hii.
Ndugu zangu, zoezi zima limekamilika. Hivyo basi, nitaomba ushirikiano wenu kwa hali na mali kuhakikisha kijana wetu hapotei katika sehemu yake ya kuzingatia juu ya kazi yake na kutusimamia sisi. Uongo jamani?
Kweli kabisa.
Hii ni shangwe sasa. Hii ni shangwe sasa. Kijana.
Naam mkuu.
Sasa ni wakati wako kutulinda sisi na mababu zetu waliotangulia. Sawa sawa?
Sawa, nimekuelewa mkuu.
Jamani, hii ni shangwe.
Kiongozi, naahidi nitaifanya kazi ipasavyo. Yaani kama mizagamuo tu.
Mizagamuo?
Mkuu, hayo ni maneno ya vijana wa kizazi kipya. Yaani inamaanisha kuipenda kazi yangu.
Oh, kumbe.
Kumbe hata hujaelewa.
Mambo yamezagamua.
Asante.
Shika.
Hii si Biblia.
Shika ndio. Umeona Biblia? Sawa. Tangulia nao mtoni. Mimi narudi nyumbani kuchukua mabegi. Hivyo basi nikukute mtoni.
Sasa kaka, mbona kama unaondoka mapema sana?
Wewe sikia. Sawa. Hicho ulichokutana nacho wewe ni cha mtoto. Baba lao anakuja. Mimi nimeishi kwenye hichi kijiji, lakini hapa nimepachoka. Kila siku mazongwe. Kila kukicha mazongwe. Hivyo basi hatuna muda wa kupoteza. Na ni njia sahihi ya kutoa sisi hapa ni hiyo Biblia. Nimeelekezwa na mmoja wa hapa. Hivyo basi chukua Biblia, tangulia na mtoni. Mimi ndo chukua mabegi. Ila hakikisha usipitie sehemu nyingine yoyote, moja kwa moja nyosha mtoni, kwa sababu akijua hawatoleta salama.
Basi sawa.
Usipitie sehemu nyingine yoyote.
Nashukuruni sana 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 kwa kumsimika mdogo wangu kuwa mlezi wa uchawi katika kijiji hiki. Mmeheshimisha familia yetu. Mmeiheshimisha sana sana sana. Mimi nawashukuru sana.
Nadhani hapo tutakuwa tumetenda haki sawa.
Sawa. Mmetenda haki kweli na mmeheshimisha familia yetu. Vipi kuhusiana na huyu kijana mgeni?
Kijana mgeni? Nilisikia za juu juu. Alijaribu kuondoka kwenye kijiji lakini imeshindikana.
Lakini baada ya kumsimika mdogo wangu, sinabidi tutoe kafara. Mnaonaje kwamba tumtoe huyu kijana mgeni kafara?
Sasa kazi imekwisha. Hizi ndala nazifukia hapa. Mimi ndiye Mr. Jungwa.
Dizo! Dizo! What Dizo? Dizo! Bibi, bibi. Dizo! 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 What Dizo? Dizo!
Ina maana anataka tulee kijana mgeni kafara?
Ndio, maana damu yake ina baraka kubwa sana na inaweza katusaidia katika kazi zetu.
Na italeta shida.
Damu yake ina nguvu sana, Changamoto itoke wapi na tutashindwaje?
Uko sahihi. Sasa ili swala lazima lifike kwa mkuu, alitathmini kwa kina na angalie linatufaa.
Basi hamna shida, mimi nadhani tupange muda au mimi nitaenda kumwelekeza, itatusaidia hiyo, na muifikirie kabisa.
Dizo! Dizo! Dizo, amka baba! Amka! Dizo! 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 Amka! Kwa hiyo umewezaje kumfanyia mtu aliyokusaidia kama hivi? Niliamini wewe ni mtu sahihi sana. Dizo anakosa. Huyu anakosa Dizo. Niwe basi mimi.
Kwa hakika aliyeingia katika himaya hii kamwe hawezi kutoka. ACHOLILE Kachola.
ACHOLILE Kachola. Alienda kaenda.
Alienda kaenda.
Kweli upo wapi? Mbona kumejaa uongo, vita na hasira vinatoka wapi? Wapi? Kweli uko wapi? Mbona kumejaa uongo, chuki na hasira zinatoka wapi? Wapi? Niliyemzani rafiki, kumbe kweli ndo adui yangu. Kunifa kwenye ziki, none nichimbia kaburi langu. Niliyemzani rafiki, kumbe kweli ndo adui yangu. Wakunifa kwenye ziki, none nichimbia kaburi langu.
Mbona kama kuna utofauti? Maana harufu ninayosikia hapa ni tofauti kabisa na niliyoiacha.
Habari yako mkuu?
Njema ndugu yangu. Vipi za majukumu?
Mimi namshukuru Mungu sana.
Ndio.
Lakini mimi nina jambo ambalo nataka nizungumze na wewe.
Jambo gani?
Toka tumemsimika mlezi wa uchawi katika kijiji chetu hiki, mpaka sasa sijajua kafara tunatoa lini.
Ndio. Hii inajulikana. Hiyo kama kawaida kafara lazima ifanyike siku ya Jumapili. Hiyo liko wazi. Au kwani ndio tulivyopanga jamani?
Lakini mimi nilikuwa na wazo.
Ndio.
Safari hii kama tunafanya kafara, maana tufanye kafara ya tofauti.
Tofauti?
Ndio.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Maana yangu kwamba miaka yote tunafanya kafara za kawaida kawaida tu.
Kafara zake zinakuwa ni za kawaida, mara nyingi tunaendaga tunakwama. Sasa mimi nimepata wazo kwamba safari hii tufanye kafara ambayo inaweza katuinua na ikatupa nguvu zaidi. Nilikuwa na wazo katika hivyo hivyo. Unaonaje kuna kijana fulani hivi ambaye amekuja hapa. Kwa nini tusimtoe kafara mgeni? Inamaanisha nini?
Hii ni ishara kwamba kijana mlezi ambaye alikuwa ndo wa mara ya kwanza amerudi kwenye hiki kijiji.
Itakuwaje sasa?
Acholie kacholwa, hey. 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 Acholie kacholwa,